Oya vipi MC, mbona unakaa kwenye jua na mchana huu? Au kuna tatizo?
Mwenzio kichwa kinagonga, kimeanza kuuma kuanzia saa 8 ya usiku mpaka saa hizi hivi. Hata sielewi cha kufanya.
Ah, pole. Vipi kama umezidiwa, tumpigie daktari aje akupime na akupe dozi.
Ah, chukua simu hapo, nimesave Dr. Google. Pigie.
Kuna mgonjwa hapa anaumwa, yani tangu aanze kuumwa ana masaa 16. Yaani anazidiwa sana. Na kuomba uje.
Poleni sana, mwambie tu ajikaze. Alafu naomba mtumie tu location ya kufika mahali mlipo kwa muda sahihi. Tumia haraka haraka, mwambie ajikaze, nikifika hapo ajue ashapona. Unaongea na dokta wa Google ni sahihi, unaongea na mimi. Sio muda hapo unafika, nitumie tu location ya kufika mapema. Mwambie ajikaze.
Sawa dokta, tunakusubiri. Na location tunakutumia sasa hivi. Anasema anakuja. Kwa hiyo MC, jikaze jikaze.
Da, hizi ni changamoto za kimwili. Najua akifika daktari wa Google hapa mambo yatakuwa sawa.
Ah, pole, jikaze jikaze. Kwani huyo daktari wa Google ni nani?
Huyu ni maarufu, anajulikana kwa jina la Dr. wa Google. Anajulikana sana na watu wengi wanamjua. Utamuona akija hapa.
Nikafikiri sitahitaji tena daktari, lakini siku hiyo maisha yalinifundisha somo. Dokta wa Google, leo nimejifunza.
We suti. Mchongo ushapatikana, mwendo wa kula bata, mwendo wa kula mahela. Ah, halo, pole sana. Amka bwana. Amka, amka. Pole.
Halo, asante.
Umesema unaumwa kichwa kwa muda gani?
Takriban kama masaa 16 au 17 hivi.
Dokta, acha kumuuliza mgonjwa maswali. Anaumwa kichwa au mtibu haraka haraka.
Ah, wewe suti. Yaani wewe unajaribu kubishana na dokta. Eh? Mtunza, yani mcheki point kwa binadamu kabisa, yani unabishana na dokta. Alafu dokta maarufu wa Google. Mimi naondoka na waacha. Mimi sina mambo mengi. Yaani huyu hapa lazima nimchunguze kiundani, nimuulize imeanzaje hiyo homa. Je, kama anatakiwa achomwe sindano ya koo? Yaani ya koo? Je, kama anatakiwa achomwe sindano ya kwenye utosi ndio anapona? Unadhani kumpatia dawa mgonjwa ni kama unampatia wali? Eh? Lazima nimuulize kiundani nijue.
Dokta, achana naye huyo. Huyo kwa ajili ya huu mwili tibu mimi.
Amesikia, pole pole. Umesikia ukiwa unaongea sana huwa inaleta, ukiwa unaongea sana umesikia pole. Ukiwa unaongea sana usiongee sana, mgonjwa wa kichwa huwa aongee sana, kwa sababu ukiongea sana kichwa kina organism, yani kina bakteria, kina organism inayounganisha kichwa na nyayo. Kwa hiyo umesikia, pole. Umesikia? Kwa hiyo hapa umesema kichwa kimeuma takriban masaa 16 17. Kwa hiyo tuangalie Google hapa inasemaje hapa. Google.
Dokta, yaani naangalia Google, naangalia Google ni
Google inasema kunywa maji lita 5. Kwa hiyo kwa hiyo akachukua maji kule ndani kule, kwa maana ya tap hapo hapo. Tap tap, nenda wapi?
Ah. Kama ni maji tusingesema toka muda angekunywa maji angekuwa ameshapona.
Lazima tupime, sio anywe. Lazima tupime kwanza. Nasikia mgonjwa. Mgonjwa. Hivi jina lako unaitwa nani? Unaweza kutibu bila jina.
MC Maribu.
Maana wewe unaweza kututangazia.
Yeah.
Mamtamasha.
Hata hivi yani haya masaa kuna pengo kubwa sana limetokea.
Pole sana. Wewe semaje? Na hivi vikombe unavyoleta maji Unakuwa kidogo unaviosha, sawa? Usicheke. Mimi naongea hapo usicheke, unacheka kwa mbele ya mgonjwa. Unakuwa unaviosha kabla huja nani? Kunywa, inabidi unywe lita 5 kama nilivyokuambia, lita 5 ndani ya dakika 40. 30, 40.
Dr. wa Google, umenipa matumaini.
Hey, hey, hey. Oya pole. Oya, mbona hivyo tena?
Vinauma vyote.
Umesema?
Vinauma vyote.
Mbona dokta, kabla hajafika wewe mbona alikuwa hana hali?
Wewe maneno gani ya kuongea mbele ya mgonjwa? Kwa hiyo unataka zidiwe kama nguruwe alio. Pole pole. Baba. Pole. Maneno gani ya kuongea mbele ya mgonjwa hayo? Ah, pole. Hivi umesema vinauma vinini?
Tumbo, miguu, tumbo nalo linanyonga kwa sana saizi. Kabla hujafika vilikuwa viumi hivi.
Ah, leo jikaze, umesikia? Jikaze. Kwani maji umekunywa lita ngapi kwanza? Mbona kama maji umekunywa lita ngapi?
Lita 4 kwa ndani ya dakika 5.
Kwa muda huu nilioondoka lita
5 kwa dakika 5.
Kwa muda nilioenda tu toilet na kurudi lita 5 umekunywa maji. Ah, jikaze, umesikia? Kwani dawa nyingine ya kupoza chapchap. Dawa nyingine ya chapchap hapa Google.
Kila nikisearch
Google inasema acha kunywa maji. Usishtuki. Yaani ukishtuka ubongo na ushtua na pamoja na moyo, ubongo na moyo vimeunganika. Alafu kichwa kiujumla vimeunganisha na nyayo. Kwa hiyo usishtuke, unashtua vitu ambavyo havishtukagi. Ukishtua vinakute, yani unaongeza ugonjwa. Relax, sawa?
Kwani ulikuwa hujui sema akinywa maji lita 5 ndani ya muda mfupi yatamzuru?
Moyo sote. Jamaa kashanishtukia ni maana kana maswali ya ajabu, sio kwa salio. Ah, hamna, unasikia? Yaani kifupi nilikuwa sijaangalia, nilikuwa sijapima kwenye grupu lake la damu ni grupu gani, grupu O au grupu gani. Ndio maana
Una sifa kuitwa dokta wa Google. Kwa dokta gani zaidi ya uuaji tu? Hivi wewe ni dokta wa hospitali gani?
Yaani mimi na sifa zote za kuitwa daktari, ni daktari mkubwa tu. Yaani kifupi mimi ni daktari wa Google.
Ina maana wewe umeajiriwa na Google au umejisajili?
Yaani mimi nimejisajili mwenyewe. Umeona? We suti. Hivi wewe unajua mimi ni daktari mwenye digrii ngapi? Na unajua mimi ni daktari, alafu unanitukana eti unasema mimi ni muuaji. Mimi ni muuaji mimi? Unajua mimi ni daktari wa digrii ngapi? Kwenye hesabu, yaani mimi naenda kwa hesabu. Mimi kwenye mtihani nilikuwa nimepata F F F, yaani masomo yote nilikuwa napata F, sawa? Hisabati ndio nilikuwa napata yani mimi ni daktari mkubwa. Hisabati nilikuwa napata F, sayansi F na masomo mengine F F yote. Kwa hiyo mimi naendaga sasa, somo nilikuwa nalipenda mimi ni la hisabati. Kwa hiyo mimi naenda kwa hesabu, ninapomtibu mgonjwa naenda kwa hesabu, sio kwa uuaji.
Doctor wa Google, umenipa matumaini, lakini si kila jibu linaweza kuponya maumivu.